Najua umetulia muda kama huu kabisa, unajua ni muda wa saa ya neema na kweli, na wewe uko tayari kabisa kupokea neema na kweli. Nikukaribishe, nikwambie karibu sana, jisikie uko nyumbani, jisikie ni ile wakati wa kusikiliza kweli. Pumua kidogo, pumzika, hebu tengeneza kahawa yako hapo, kama maji mimina, kama chai kunywa, basi hivyo, kwa sababu ni saa ya neema na kweli. Lakini vile vile uchukue fursa hii kumwambia hata ndugu yako mmoja, mwambie bwana, hebu tune kwenye saa ya neema na kweli. Kama unajua hawezi kupata hii channel kwenye TV ya kawaida, basi mwambie tu bwana, tuangalie kwenye smartphone yake moja kwa moja, apakue pale app ya Poa TV. Akishapakua app ya Poa TV moja kwa moja akaenda kwenye live TV pale, atakuta Top TV iko pale, moja kwa moja ataona kipindi cha saa ya neema na kweli kiko hewani. Naitwa Pastor Caesar, wanapenda kuniniki kwamba ni mzee wa neema, na nipo na Niko na Apostle Oscar.
Apostle Oscar.
Usiulize utumie sabuni gani wakati wa kuoga, Nandi Beauty Soap inatosha. Sabuni asili ngozi ndio inatakata, inasaidia uso ulojaa mafuta. Nandi Beauty Jelly, mafuta asili, mafuta bora ya nywele na mwili. Nandi Beauty Jelly, mafuta asili, mafuta bora ya nywele na mwili, usiache.
Na tunakwenda tukuzungumza ya maneno, ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tunakisema, na leo tunaingia tuko kwenye Wagalatia ile ile.
Yeah, Wagalatia sura.
Tupo kwenye Wagalatia ile ile sura ya 3.
Yeah.
Tulizungumza Wagalatia 1 na 2, tumemaliza. Sasa tunaenda Wagalatia 3. Jamaa ameanza na maneno magumu kidogo.
Yeah.
Po bwana. Po, siku moja nilikuwa nahubiri kule Nyaishozi. Kule Tegeta kule Nyaishozi.
Ndio.
Nikahubiri hichi kitu nikasema, enyi wa Nyaishozi msio na akili. Walikasirika hao. Lakini Paulo aliwaambia Wagalatia hawakukasirika, unajua.
Galatia walikuwa pole tu.
Walikuwa pole tu.
Maneno magumu sana.
Kwa hiyo tunaendelea tu kusoma, tunasoma Wagalatia 3. Leo tuko kwenye Wagalatia 3, tunaendelea kusema tu haya maneno. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili. Unaona? Naomba nipige mstari haya maneno, nimeyapenda. Enyi Wagalatia msio na akili. Hapo tu kwanza.
Yeah.
Enyi Wagalatia msio na akili.
Sio na akili.
Hiyo inasemaje? Hii translation nyingine?
Hii tafsiri nyingine. Hii kidogo inasema tofauti kidogo.
Inasema.
Inasema, enyi Wagalatia mmekuwa wajinga kweli.
Ameconclude.
Yani mmekuwa wajinga. Alafu anashangaa, imeweka na alama ya mshangao. Yani mmekuwa wajinga kweli. Yani kwamba yani si, yani bwana, haelewi.
Yani hawaelewi yani. Yani siwaelewi yani inakuwaje? Yani what is happening? Sielewi yani.
Yeah.
Mmekuwa wajinga kweli.
Mmekuwa wajinga kweli yani. Yani ni kweli Paulo anavyoanza, yani the way anasema hii ni ile nani, ni inaitwa Habari Njema kwa Watu Wote.
Hebu endelea, hiyo translation nimeipenda. Hebu waambie kwanza ni translation gani? Habari Njema kwa Watu Wote.
BBA, Habari Njema kwa Watu Wote.
Okay. Okay.
Ni Biblia ya Kikatoliki.
Okay.
Kanisa la Katoliki ndio limeitafsiri hii Biblia.
Nimeipenda hiyo. Nimeipenda hiyo tafsiri. Hebu tuende nayo, tutembee nayo hiyo.
Yeah. Anasema, enyi Wagalatia mmekuwa wajinga kweli. Ni nani aliyewaloga?
Umeona?
Anauliza swali.
Ni nani aliyewaroga?
Ni nani aliyewaroga?
Kumbe kuna uchawi tena huko.
Ambao unafanya mtu anakuwa mjinga kweli. Yaani mtu anarogwa mpaka anakuwa mjinga kweli yani. Anasema habari juu ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo ilielezwa wazi wazi mbele ya macho yenu.
Habari ya kusulubiwa kwake ilielezwa wazi wazi mbele ya macho yenu.
Mbele ya macho yenu. Anasema napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria ama kwa sababu ya kuisikia na kuiamini Injili?
Okay.
Umeelewa? Nirudie tena, nasema hivi, napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Anauliza swali sasa. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria ama kwa sababu ya kusikia na kuiamini Injili?
Hebu hii translation. Hii inasema hivi. Hii inasema hivi. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Na imani. Yeah. Au kwa kusikia kunakotokana na imani.
Unaona eh? Yaani maana yake nini? Anataka kueleza nini Paul?
Yeah.
Kwamba kuna uhusiano gani? Kuna uhusiano gani wa kutokuwa na akili na kurogwa na habari ya kusikia?
Yeah.
Kuna uhusiano gani?
Yeah. Ndio. Ndio.
Hapo. Kuna uhusiano gani?
Kuna vitu viwili ambao
Kwamba huyu ana akili na ana akili kwa sababu amerogwa.
Ndio.
Afu anakuja anaeleza huku anasema kwamba Yesu alielezwa waziwazi kwamba amesulubiwa. Hamna kitu kilifichwa.
Yeah.
Maana yake ni kwamba inaonekana kama walipinga baadaye kwamba labda hajasulubiwa au kitu fulani. Anaenda mbele ni kwamba mlipokea Roho kwa kutimiza sheria
Yeah.
au kwa imani ya ile injili mliyoisikia.
Au yeah. Yeah.
Hebu tuendelee mbele, anamaanisha nini?
Anasema hivi, ukiendelea labda nishuke tena na huo mstari wote. Anasema napenda kujua kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria ama kwa sababu ya kuisikia na kuiamini Injili? Maana kuisikia na kuiamini Injili au kutimiza matakwa ya sheria. Anasema je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kuyamaliza kwa nguvu zenu wenyewe?
Okay, mlianza yote kwa msaada wa Roho, yani katika kuamini.
Katika kuamini, yes.
Akizungumza kwa msaada wa Roho, maana yake mlianza kwa kuamini kwamba Roho, yani ile imani Injili ndio imewapa kuamini kwamba Yesu amesulubiwa.
Kwa kuamini Injili. Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwa sababu Yesu amesulubiwa basi tunapata hichi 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 na hichi.
Yeah.
Ghafla wanataka kuacha habari ya Yesu amesulubiwa, kupata hichi hichi na hichi.
Ndio.
Sasa wanataka wapate kwa kutimiza matakwa ya sheria.
Timiza matakwa ya sheria. Yes.
Okay?
Yes sir. Yes sir. Anaendelea sema, je, mambo yale yote yaliyowapata nyinyi yamekuwa bure tu? Haiwezekani. Je, Mungu huwajalia Roho na kutenda miujiza kati yenu ati kwa sababu mnatimiza yanayotakiwa na sheria ama kwa sababu mnasikia Injili na kuiamini? Inaonyesha bato vita ya Paulo hapa na Wagalatia ilikuwa ni hivi vitu viwili. Kuna kusikia na kuiamini Injili, ambako kwenye Warumi sura ya 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kusikia.
Sasa alikuwa kwanza Paulo anajua kabisa kusikia Injili na kuiamini ni kama mafuta. Alafu kutaka kutimiza matakwa ya sheria ni kama maji.
Sheria. Okay?
Hivi vitu huwezi ukavichanganya.
Kuviweka pamoja.
Na hao Wagalatia ni kama walikuwa wanaleta mchezo wa kutaka kujaribu kuchanganya, kuviweka pamoja.
Kuviweka pamoja.
Alafu mafuta na maji.
Mafuta na maji.
Alafu yale yanayopatikana kutokana na kuamini wanataka wasababishe yapatikane kutokana na kutimiza matakwa ya sheria. Yaani ni kama wanafanya kanuni tofauti.
Wanataka watumie nguvu baada ya kutumia roho.
Nguvu, mwili badala ya kutumia roho.
Wanataka watumie matendo badala ya kutumia kuamini.
Kwa hiyo sasa ile kutaka kufanya matendo na kuacha kuamini ndio kurogwa huko.
Ndio kurogwa. Ndio kurogwa.
Okay.
Na sijui yani hapa kuna kitu fulani Paulo alikuwa anakiongea kitu fulani hapa kiko sensitive sana. Kwa sababu hapa kuna vitu kama viwili kaviongea ambavyo mimi nilikuwa naviona. Hapa ameongea habari ya miujiza ambayo Mungu anaitenda katikati yao, na ameongea habari ya roho ambayo umempokea. Na
ambayo huyo roho ndio anatumika kutenda hiyo miujiza.
Yes. Na huyu roho ni ahadi ya Mungu from the beginning, kuanzia mwanzo mapema. Na huyu roho of course ndio analeta asili ya Mungu ndani yetu. Kwa sababu huyu roho ni roho wa Mungu ambaye ni Mungu. Sasa kumpokea huyu roho ni ahadi ambayo Mungu aliisema. Na huko mbele nafikiri tunavyoendelea huko kwenye hii Biblia nyingine inafafanua vizuri zaidi. Napenda hii hapa ilivyoweka hapa kwa sababu hapa kidogo hiki Kiswahili kingine kinaleta mkanganyiko. Lakini vita kubwa ilikuwa ni kama Wagalatia walichezewa kutoka kule nyuma tulikoanza kule. Kule ambako wanasema mtu yote atakayehubiri injili kinyume na hii alaaniwe, Hata akiwa malaika.
kwenye moja kule hata akiwa malaika. Na alaaniwe.
Na alaaniwe. Sasa ukichukua msingi wa kutokea kule ndio utapata picha ya kwa nini Paulo anaendelea kuwa mkali hapa.
Anasema nani aliyewaroga?
Nani aliyewaroga?
Yaani ina maana kuna mtu alikuja kuhubiri, kumbe kusikiliza injili nyingine ndio uchawi.
Ndio uchawi wenyewe.
Okay.
Ambayo ni kama wale kule walikuwa wanazungumza habari za Wagalatia, lazima watailiwe. Watailiwe.
Lazima waifuate, watailiwe kama vile desturi.
Kama desturi ya Wayahudi.
Ya Torati ya Musa inavyosema.
Yes.
Okay.
Ambayo kama unakumbuka tulivyopita kwenye ile sura ya pili tulimkuta Bwana Petro mtumishi wa Bwana alivyokabiliana na Paulo. Yaani Paulo alimkabili Petro vibaya sana kwa sababu ya vile Petro ambavyo namna alijaribu kutaka kuwashawishi mataifa wafuate desturi za Wayahudi, sio Kristo, wafuate desturi za Kiyahudi. Paulo akawa mkali sana na kuiataki ile ambayo ndio hii sasa unakuta huku chini anawashukia sasa Wagalatia. Kwa sababu huku juu inaonyesha Wagalatia wamechezewa. Sasa Paulo inabidi aanze kuipiga hiyo. Na ni kama anaonyesha kwamba huyu roho mliyempokea, anauliza maswali. Huyu roho mliyempokea, mlimpokea kwa sababu mlitimiza matakwa ya sheria au kwa sababu
mlisikia
ile Injili na kuiamini. Kwa hiyo maana Injili ipohubiriwa mliiamini. Kuna kipindi fulani ulikuwa unaongea nilipenda, wakati fulani ulikuwa unaongea kipindi ukaongea neno moja kwenye Warumi, anasema imani ile iko karibu na ninyi, haiko mbali.
Ya. Iko moyoni mwako.
Iko moyoni mwako.
Na iko kwenye kinywa chako.
Na iko kwenye kinywa chako, yes. Haina haja uende juu uende chini.
wala uende chini,
Iko ndani yako Yeah.
hapo. Zungumza tu.
Nilikuwa naipenda hiyo wakati unaisema na nilikuwa naitazama hapa Paulo vile anavyopambana na Wagalatia kwamba kutokana na injili niliyohubiri kwenu, yenyewe injili ni imani. Sijui kama msikilizaji wetu ambaye unatufuatilia, mtazamaji wetu, najua kuna masomo ya imani. Imani sijui nini, imani sijui hatua ya kwanza ya imani, hatua ya pili ya kukuza imani, hatua ya tatu ya kufanya imani kubwa zaidi kuliko zote. Najua yapo masomo ya namna hiyo ambayo watu wanaendelea kufundisha huko. Lakini mimi napenda nikwambie simply hivi, kirahisi kabisa. Ukipokea injili umepokea imani.
Yaani ukisikia tu.
Ukisikia tu ukaiamini, Umepokea imani.
afu ukaiamini, umepokea imani.
Yaani imani na injili Haina ngazi.
haina ngazi.
Sio tu kwanza haina ngazi. Huwezi kuiseparate. Ni kama uchukue maji ukoroge sukari, afu utake kutenganisha sukari na maji tena. Wakati sukari imeshafanya nini?
Imesha dissolve.
Imesha dissolve, imeshayeyuka. Sasa kwa sababu Paulo anasema hivi, kule anasema kwenye Warumi, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema sionei haya injili, kwa maana injili ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Aonei haya injili. Injili ni maneno yanaongewa, ni habari njema zinaongewa. Zile habari zinazoongewa ndani yake zimebeba kitu kinaitwa nini? Imani. Kwa hiyo mtu anaposikia na kukubali, akikubali tu yale maneno, haanzi kutafuta imani ili kuyafanya yale maneno yafanye kazi.
Kwa sababu yale maneno ndio hiyo imani.
Ndio hiyo imani, yes sir.
Hayo maneno ndio hiyo imani.
Yes sir.
Kwa hiyo usitafute kitu kingine.
Usitafute kitu kingine.
Wewe kuendelea kutukua na hayo maneno.
Sasa hiyo ukifuatia, mimi sijui labda kama insight yangu inaona sawa sawa. Yaani nikiangalia hapa ugomvi wa Paulo na Wagalatia ni kama inaonyesha haya matendo ya sheria yalikuwa yanakuja kama kuiboost imani ifanye jambo fulani Ili ionekane ipo.
ili ionekane ipo.
Kwa sababu yani kama vile hawaifeel, yani wamezoea ile kufeel kwamba ipo.
Yes,
Sasa kama haipo maana yake ni kwamba basi tutafute kitu at least kitu kionyeshe onyeshe basi hata utairiwe basi.
Yeah. Yeah. Yeah, umeona hiyo kitu?
Ionyeshe tu kwamba hata kwenye mwili kuna kitu fulani kimefanyika.
Ambao saa unavyoongea tukiikita leo kwenye mazingira tulionayo ni kama hivyo unavyosema angalau waifeel ili watailiwe. Yaani kama leo ili waifeel lazima wawe na maji, ili waifeel lazima wawe na mafuta.
Yani yeah, lazima wakanyage kanyage ni hivyo.
Yaani hivyo. Wote wanatafuta kufeel.
Yani bila kuifeel kwenye mwili inakuwa haipo. Yani hawaamini kwamba haya maneno yanaweza kuwa yamekamilika katika namna yalivyo.
Inakuwa yes sir. Yeah.
Okay.
Mimi ndio naona bato kubwa ya Paulo, vita kubwa ya Paulo ilikuwa hapo. Yaani hawa watu walikuwa wanachukua matendo ya sheria angalau wapate mahali wanaisemea imani. Ila Paulo ni kama anawaambia no, imani yenyewe iko complete tu katika yale maneno mnayosikia ya Injili.
Vile ulivyosikia Injili ndivyo hivyo ilivyo.
Ulivyosikia Injili ndio hivyo.
Haina, haiongezeki zaidi hapo wala haipungui.
Haiongezeki. Na yule roho ulimpokea kwa njia ya kuamini Injili uliosikia. Ulimpokea yule roho. Yaani hakuna kitu ambacho wewe unatakiwa ukiongeze kwa matendo yako. Hakipo. Na hii ni tatizo kubwa ndani ya kanisa leo.
Kubwa mno, kubwa mno, kubwa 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 la ajabu.
Na ndipo kwenye Wakorinto ile wa kwanza sijui ngapi pale anasema ilimpendeza Mungu kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno, sio yale mafuta, wa lile neno.
Kubwa la ajabu. Kwa ule upuuzi wa lile neno. Kwa upuuzi wa lile neno.
Hilo neno limekaje kipuuzi? Yaani hivi tunavyoongea. Yaani sasa mbona kama si feel, yani ule umeme unatembea ndani ya mwili wangu.
Yaani unajua ndio hiyo inanipeleka kwenye ile neno nilisema sio muda mrefu kwenye kipindi fulani hapa nilikuwa nazungumza.
Yeah.
Akasema wale wanafunzi walipokuwa wanataka kuondoka, walipoondoka kwa Yesu, afu na Yesu akauliza na wale kwamba na nyinyi mnataka kuondoka.
Ndio. Ndio.
Unajua kile kitu kama watu hawakiangaliagi vizuri Petro alichokisema.
Yeah.
Petro alijibu kitu kikubwa mno. Alisema twende kwa nani?
Yeah. Ndio.
Twende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima?
Yeah.
Sio unayo mafuta, sio unayo miujiza. Wewe unayo maneno ya uzima.
Maneno ya uzima.
Sasa kanisa sijui kama waga wanaiangaliaje hilo, wanaangaliaje hiyo, yani sijui wanaisikiaje hiyo mtu anaposema unayo maneno ya uzima.
Yeah.
Maneno ya uzima ni maneno, yani ni maneno, yani hivi tunavyozungumza hivi ndio hayo maneno, na ni maneno ya uzima.
Ni maneno. Maneno ya uzima. Yeah, exactly.
Umeona?
Ndio
Ndio hicho Paulo anachosema, ni nani aliyewaroga hata mkayaacha maneno ya uzima, mkaanza kufuata mambo yenu ya sheria.
ya uzima.
Mnataka kutimiza sasa matakwa ya sheria, mnaacha maneno ya uzima ambayo mmeyasikia.
Matakwa. Yeah.
In fact akizungumza maneno ya uzima ndio anazungumza hiyo Injili.
Yeah, ndio.
Sababu neno Injili ni neno la kawaida tu. Injili ni neno la kawaida, anasema bwana, nimekuletea bwana habari njema bwana. Habari gani njema bwana? Mshahara umetoka.
Yeah. Hiyo ni habari njema.
Unajua hata mshahara umetoka na yenyewe ni Injili.
Ni injili, ni habari njema.
Mshahara umetoka ni Injili.
Yeah.
Bonus yako imetoka ni Injili.
Au mwanao bwana amepata division 1 bwana.
Amepiga division 1 ni Injili.
Ni injili, ni habari njema.
Ni Injili. Tusikwame kwamba maneno tu ya nani ya Mungu ni nani?
Tubu.
Ndio Injili peke yake.
Ndio injili. Yeah.
Injili ni chochote kile ambacho kitamfurahisha mtu.
Yeah, kitampa, yeah.
Chochote ambacho kitamfurahisha mtu ni Injili. Kwa hiyo haya maneno ndio uzima, haya maneno ndio Injili ambayo Paulo anawashangaa Wagalatia wameyaacha kwa upesi. Ukisoma hapo mbele anasema hivi. Maana anawashangaa, hebu tuende hapo mbele.
Yeah. Ndio. Okay.
Tuende hapo mbele. Sura ya kwanza ndio anasema, je, mmemwacha haraka hivyo?
Mbona mmemwacha kwa haraka? Sura ya kwanza mstari wa 6, yeah.
Nastaajabu. Maana nastaajabu. Anasema nastaajabu hapo ndio ameanza na hilo neno.
Yeah.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
Katika neema na kugeukia injili ya namna nyingine.
na kugeukia injili ya namna nyingine.
Yeah.
Ambayo ndio huku Paulo anasema nani aliyewaroga mkaacha haya mambo upesi hivi mkageukia injili ya namna nyingine.
Yeah.
Sio kwamba waliogeukia sio injili, waliogeukia pia ni injili, ila ya namna nyingine ambayo sio ya hii, sio ya Kristo, sio ya namna ya Kristo.
Ila ya namna nyingine, sio namna ya Kristo.
Kwa hiyo anasema nyinyi mmerogwa kwa sababu, kwa hiyo kumbe mtu akiacha injili ya Kristo akaenda kwenye injili nyingine, maana yake ni kwamba yeye amerogwa.
Amerogwa. Amerogwa.
Yeye amerogwa.
Alafu mtazamaji wewe unayetufuatilia usisahau kitu kimoja. Kumbuka hii ni barua.
Ni barua tunasoma.
Hizi namba zisikusumbue. Hizi namba zimewekwa juzi, ila hii ni barua. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine tunarudi kule kwenye moja, ni kuipa maana hii tatu huku ambayo hao walioandika wameandika tatu. Lakini unaona shabaha ya Paulo ilikuwa ni jambo moja tu, kwa sababu hao Wagalatia walichezewa. Waliletewa injili ya namna nyingine.
Walirogwa.
Wakamwacha kwa upesi, walichezewa shela wakalogwa.
Walichezewa shela wale.
Alafu wakalogeka. Yeah. Wakalogeka. Paulo sasa anapambana na hiyo kuwarudisha kwenye mstari.
Kwenye mstari, warudi kwenye ile kweli.
Kwenye ile kweli.
Kweli ya Injili.
Na ndio maana unaona hata huku ambako tutatembea sasa utaona Paulo namna anavyoiweka imani na anavyoweka matendo ya sheria. Anavyoweka imani, anavyoweka matendo ya sheria. Yaani anatenganisha kabisa ule mtembeo jinsi ulivyo. Yeah.
Mstari wa 5 tuendelee pale.
Anasema awapaye roho na kufanya miujiza kutoka na kufanya miujiza kati yenu.
basi yeye Yeye awapaye roho na awapaye afanyaye miujiza.
Na
Kwa hiyo kumbe yeye ndio analeta roho.
Yeah. Na ni yeye anafanya miujiza katika huyo roho,
Afu yeye ndio anafanya miujiza. Katika huyo roho. Endelea.
Anasema, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema kwa vile Ibrahim, kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
akahesabiwa kwa haki. Mstari wa 7.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim.
Okay. Hao walio wa imani ndio wana wa nani?
Wa Ibrahim.
Wa Ibrahim. Labda unajua kuna mtu anaweza tunapoongea hapa sasa hivi, ghafla anakuja Ibrahimu, anaweza wasielewe kwamba inakuwaje Ibrahimu.
Ndio.
Tunajua ni historia ya zamani sana.
Ndio.
Zamani sana huko Ibrahimu sijui akazaa sijui nani, wakazaa sijui watoto 12 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni historia fulani ya zamani. Kwa hiyo ghafla ameletwa Ibrahimu.
Yeah.
Tunazungumzwa kwamba wale walio imani ndio wana wa Ibrahimu. Umeona eh? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Ibrahim ni key. Ibrahim ni kitu cha msingi sana kwenye unapoongelea habari ya imani. Kwa sababu Ibrahim ndio aliahidiwa kuwa na watoto wenye ahadi.
Yeah.
Yaani ili uweze kutembea kwenye baraka za Mungu lazima uwe mtoto wa Ibrahim. Ibrahim peke yake ndio ana ahadi ya kuzaa watoto ambao watakuwa wamebarikiwa.
Yeah.
Nje ya Ibrahimu hakuna mtu anayebarikiwa, ni laana tupu duniani.
Yeah.
Kwa ndio maana anasema wale walio imani au ndio wana wa Ibrahim.
Wana wa Ibrahim. Yeah.
Kwa hiyo kama unahitaji kutembea kwenye baraka basi anza kusikiliza vizuri kuhusu wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo wale walio imani, mstari wa 7 eh?
Sijui kama natoka nje, nisome hii au niendelee kusoma kama hiyo ya kwako?
Tusome zote.
Tusome zote. Nafikiri nikisoma hii tutapata kuna maana fulani tutazipata humu ndani.
Okay.
Kuna kitu naona hii anakunjua, kuna kitu tutakipata huko. Asema nikianza 6 asema, chukueni kwa mfano habari za Abraham. Yeye alimwamini Mungu naye Mungu akamkubali kuwa mwadilifu au mwenye haki.
Mwenye haki,
Sasa basi jueni kwamba watu wote wenye kumwamini ndio walio watoto halisi wa Abrahamu. Maandiko matakatifu yalionyesha kabla kwamba Mungu atawafanya watu wa mataifa kuwa waadilifu au wenye haki kwa njia ya imani. Hivyo maandiko matakatifu yalitangulia kumtangazia Abrahamu habari njema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi wale walio wa imani wanabarikiwa pamoja na Abraham aliyeamini.
Yeah. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe habari njema origin source yake.
Yeah.
Au mtu wa kwanza kabisa kusikiliza habari njema ni Ibrahim.
ndio Ni Ibrahim.
Ibrahim ndio alikuwa wa kwanza kusikia habari njema.
Ndio.
Katika maana kwamba kwenye kile kitabu nimeandika, kuna maana nimesema je Injili na Taurati ipi ilitangulia?
Yeah.
Wengi wanasemaga ni ilitangulia kwa sababu tu Musa alitangulia akapewa Taurati.
Ni Torati, Ndio.
Lakini hapa maandiko yanakataa.
Sio kweli. Ndio.
Yanasema kwamba habari njema ilihubiriwa kwa Ibrahim. Kwa hiyo maana yake kumbe kusemwa kwa Injili kulisemwa miaka mapema mno wakati wa Ibrahim.
Ndio. Mapema Yeah.
Wakati wa Ibrahimu Injili ikazungumzwa kwamba Bwana Ibrahim, katika wewe mataifa yote watafanya nini?
Watabarikiwa.
Kwa hiyo kumbe Injili sio zaidi ya kubarikiwa. The gospel is wewe ni mbarikiwa.
Wewe ni mbarikiwa.
Yaani ukizungumza kwamba wewe ni mbarikiwa tayari ni Injili.
So samahani mzee wa Neema hapo. Kuna kitu umekiongea ambacho kimenipa msisimko kidogo. Nimesikia injili ambazo zinapinga sana mambo ya kubarikiwa. Lakini the way umeiongea ni kama inaonyesha kwamba jumla ya injili yenyewe ni kubarikiwa. Kwa hiyo Yaani kuna injili fulani ambayo zimekuwepo, yani zinahubiriwa baraka.
Kwamba baraka sio part.
Yani unamkuta mtu anatoka povu kabisa kwamba wahubiri wengine wanahubiri tu baraka, wameng'ang'ana tu kuhubiri baraka, wanaacha kuhubiri injili. Lakini the way umeileta ni kama jumla ya injili ni baraka,
Yaani baraka ndio injili, injili ndio baraka.
ndio moyo wa injili yani.
Maana anasema hivi, ngoja nisome, ngoja nisome, ngoja nisome.
Yeah.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Ndio. Ndio. Yeah. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Yaani mataifa yote watakuwa baraka.
Yeah.
Sasa kwa hiyo kumbe utaona kwamba wanasema, maana hapa anasema hivi, lilimhubiri Ibrahimu kusema kwamba, yaani hiyo injili ilivyokuwa inasema katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Inamwambia katika wewe watabarikiwa.
Ndio injili, ndio ilivyokuwa inasema.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unawezaje kutenganisha baraka na injili?
Tena samahani mzee wa Neema. Yaani hapo uliposema imenifanya niende Mwanzo wakati Mungu anaanza kuongea na yeye, yaani Abrahamu anasikia injili kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo sura 12 kuanzia mstari wa kwanza asema, basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Mwanzo.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nawe uwe baraka. Akasema, anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani.
Na anayekulaani nitamlaani.
Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia, au kwako wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
Yaani hiyo ndio injili.
Hii ndio ilikuwa injili.
Hii ndio injili aliyoambiwa.
Ndio yes sir. Sasa unakuta kuna vita kubwa kwanza tu ya yani hapa pana shida. Kuna shida. Yaani leo ndo naanza kugundua hii shida iliyopo. Yaani wahubiri ambao wanasimama na kuonyesha kama ukihubiri habari za baraka hauhubiri injili.
Hauhubiri injili, unahubiri upotovu, ni tamaa za mwili.
Ni tamaa zako. Ni tamaa za mwili.
Watu wanatamaa na magari, wanatamaa na manyumba, no, no, no.
Yeah. Wanatamani na vitu vizuri. Ila tukiwa honest pia, tukiwa wa kweli. Kati ya wahubiri nyinyi mnahubiri ambaye hahitaji hivyo vitu anyoshe. Hebu jaribu kunyosha kidole. Jaribu kunyosha mkono wako juu.
Hawezi, hawezi, hawezi. Asingechukua fungu la kumi.
Asingechukua fungu la kumi.
Asingechukua fungu la kumi.
Asingetoa mapovu kwenye fungu la kumi.
Hamna, asinge. Ngoja, hapo unaposema hivyo, tena nilimsikiliza mtumishi mmoja. Umu, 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 simtaji.
Umu.
Umu, kwenye channel hii. Alitoa povu. Alitoa povu. Melaaniwa. Mnakula fungu la kumi.
Ase.
Sema tena sasa, wewe umesema kuhubiri baraka tena haitakiwi, ni tatizo.
Ni tatizo.
Tena fungu la kumi tena wewe unataka la nini?
Afu hao wanaokupa fungu la kumi wanaitoa wapi wakati hawajabarikiwa? Kwa sababu wewe hutaki wabarikiwe. Na umesema baraka sio injili, yani injili sio kubarikiwa. Yaani nilikuwa nimesisimka tu na hiyo.
Unajua ni uliposema hivyo. Nikamkumbuka jamaa yetu mmoja anaitwa Petro.
Ndio.
Ngoja nimsome. Alizungumza kitu fulani. Petro, unajua mzushi?
Uliza swali la kizushi.
Si unamjua Petro?
Yeah.
Ile Mathayo 19.
Mathayo 19.
Yaani Petro mzushi, yani alitulia namna hiyo akaona hii kitu hii bwana haijakaa sawa, hii haijakaa sawa. Ngoja tumuulize huyu mshikaji atuambie.
Huyu jamaa
Basi 19:27 akasema haya maneno. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote. Hivi anaposema tumeacha vyote nini? Ameacha kazi.
Ameacha kazi.
Mishiko ameacha kila kitu. Unajua Petro alikuwa mpiga hela, mvuvi.
Mvuvi. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na kampuni la kivuvi.
Yeah.
Alafu sio Petro tu, anasema sisi, kuna wengine waliacha kazi TRA.
Sisi make kuna watu walikuwa na shughuli zao, madaktari wakina Luka.
Watu wameacha madaktari, watu nini, anasema wakina Luka wameacha kazi.
Yeah.
Barnaba, unajua Barnaba?
Ndio.
Barnaba alikuwa mfanyabiashara mkubwa.
Nani sijui nasikia alikuwa mwanaharakati, sijui ni Filipo, sijui ni nani, ni mmoja kati ya nasikia alikuwa mwanaharakati hatari sana.
Filipo, alafu Filipo alikuwa rasta.
Alikuwa ni
Filipo alikuwa rasta.
Yeah.
Umeona? Sasa jamaa wakaungana wale. Nafikiri kile kilikuwa kikao lazima kilikuwa kirefu. Haiwezekani utoa eti ghafla anapojibu anaposema na kwamba Petro haiwezekani tu akaibuka akaanza kuuliza hivi.
Yeah. Ndio, ndio.
Maana ameuliza katika grupu.
Group sentence anasema akamwambia tazama sisi. Unaposema tazama sisi maana yake ni kwamba lazima kwanza mmekubaliana mpaka mkawa sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa lazima kuna debate ya kutosha. Inawezekana labda hata mshikaji wakati ameenda kulala, jamaa walikuwa hawakulala usiku wote, wana discuss kuhusu huyu mshikaji haiwezekani, anatuzushia sana.
Wana discuss kuhusu hiyo issue.
Naitwa Nandy, aka The African Princess. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipokea maswali mengi toka kwa watu mbalimbali kupitia mitandao yangu ya kijamii, na wengine hata kunipigia simu wakiuliza natumia vipodozi gani mwilini mwangu. Leo nataka kushare nawe siri ya urembo wa ngozi yangu. Mimi natumia Nandi Beauty Soap wakati wa kuoga na kujipaka mafuta ya Nandi Beauty Gel mwili mzima kuifanya ngozi yangu iwe na mvuto muda wote. Bidhaa hizi kutoka Grace Product hazina hata chembe ya kemikali, ni nzuri sana kwa afya ya ngozi yako. Nandi Beauty Soap na Nandi Beauty Gel zipo kwenye familia ya Zoa Zoa.
Zoazoa is the way to go.
Tena mzee Dembo, unajua unavyoongea unanitibua kitu kimoja. Yaani unavyoongea unaonyesha hapo juu kwanza kuna maneno Yesu aliongea ndio akafumua hicho. Anasema hivi, ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu huwa anatuzingua.
Yesu akawaambia Hebu ngoja tusome. Hebu ngoja tusome. Yesu akawaambia wanafunzi, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida.
Wakaona huyu.
Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno.
Ndio. Yeah.
Wakasema, ni nani basi? Sikiliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Unajua kwa nini? Jamaa walikuwa na hela vibaya.
Hapo kiacha tu walikuwa na hela. Walikuwa wanataka pia hela vibaya.
Bado hela walikuwa wanazitaka.
Yaani kiuo ndio ukweli. Yaani unajua kuna ukweli mwingine ambao hatuwezi kuignore. Yaani watu walikuwa wanataka hela kwa sababu ya majukumu mbalimbali wanakutana nayo. Na hata pia jamaa walikuwa na hela pia. Sasa ukiikata kama Yesu alivyoikata hivyo nzima akasema kile kikao chetu tulikuwa tunajiuliza, huu ndio wakati kumuuliza.
Huu ndio wakati wake.
Sasa ndio hiyo sasa.
Anasema hivi, anasema mstari wa 25, wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Yeah, inawezekana, yeah.
Unanielewa?
Yeah, ndio.
Okay, sasa hapa huyu jamaa tumshushie ile kitu yetu. Haiwezekani atuambie habari eti sisi matajiri hatutaingia hapo, kila siku tuko naye.
Yeah.
Ngoja tupate uhakika leo.
Ndio.
Sikiliza sawa cha. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote. Maana wameacha kazi zao, wameacha hela, sababu walikuwa matajiri.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tukakufuata. Sisi tumeacha vyote tukakufuata. Tutapata nini basi?
Yeah.
Maana jamaa aongelei habari, anasema tutapata nini?
Tutapata nini baada ya kuacha hivi vyote tulivyoviacha?
Baada ya kuacha hivi vitu vyote tutapata nini?
Yeah.
Ni kitu cha msingi sana, tutapata nini? Yaani wewe acha kutuzushia.
Ndio.
Tutapata nini?
Tutapata nini? Hii ndio gospel sasa.
Sikiliza alichojibu. Hii ndio gospel.
Yeah.
The gospel ndio hii. Sikiliza alichojibu.
The gospel, yeah.
Sikiliza alichojibu. Sasa tutapata nini? 28. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Ndio. Ndio.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Hiyo unajua anaongea habari ya mbinguni.
Yeah.
Sasa hapo jamaa, yani Yesu hapo angeishia hapo, ungeona moto. Sijui kama yani Petro angewaambia hivi, kwani nani amekwambia anataka kuketi kwenye hivyo viti?
Asingekubaliana na yeye.
Asingekubaliana kwa sababu yeye anasema tumeacha kila kitu, tutapata nini?
Tutapata nini? Maana hapa katika ulimwengu huu wa sasa.
Maana hapa kwenye ulimwengu huu acha na mambo yako ya kuketi. Hayo mambo ya kuketi ya kwako. Hayo ya kwako, sisi hayatuhusu. Lakini sikiliza alivyojibu kwenye 29. Na kila mtu aliacha nyumba, mali hiyo,
Ndio. Ndio. Nyumba.
nyumba. Kila mtu aliyoacha nyumba sio ya mbinguni.
Sio ya mbinguni sasa. Maana kuna nyumba watu wanahubiri zinajengwa huko mbinguni.
Nyumba ya Rwagasole.
Nyumba ya mtaa wa Uhuru, nyumba ya Mikocheni, nyumba ya Singida, nyumba ya Malawi, nyumba iko chini kwenye ardhi, nyumba ya klabu.
Yeah. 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 Nyumba. Yeah. Yeah. Yeah.
Unasikia?
Uh-huh.
Na kila mtu aliyoacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba, tunajua kabisa huko Mkuranga sijui una mashamba gani huko, au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mhm.
Atapokea mara 100 nini?
Yeah.
Nyumba mara 100.
Tena hii saa inaongea Kiswahili fulani kimekaa, anasema atapokea mara 100 zaidi.
Hebu ilete hiyo. Atapokea mara 100 zaidi.
Yaani ile mara 100 zaidi ni kama ni kitu kinavuka hiyo 100. Yaani ile hesabu ya 100 ni kama kitu kinaondoka kwenda zaidi ya pale.
Kinapaa zaidi ya hapo. Mara 100 zaidi.
Mara 100 zaidi.
So labda mara 100 zaidi ya kile alichokipoteza.
Yeah.
100 fold. Mimi napenda Kiingereza inasema folds.
Yeah.
100 folds.
Fold.
Yaani mikunjo.
Mikunjo 100. Mkunjo mmoja mara 100.
Mikunjo 100. Kila mkunjo mmoja ni 100.
Alafu mara 100.
Mara 100. Yaani kila mkunjo mmoja, yani mkunjo maana yake ni 1, 2, 3,
Mpaka ifike 100.
4 mpaka 100. Hii mikunjo ifike 100. Na kila momentum ya mkunjo kwenda juu ni 100.
Kila mmoja. Kwa hiyo mkunjo unaenda 100 na kila mkunjo huu 100.
Mkunjo huu 100, ukichuka hivi unaanza tena 100 nyingine, 100 nyingine.
Say. Yeah.
Ndio hesabu hiyo.
Yeah.
Wajasiriamali wamepewa hesabu.
I see.
Labda sisi tutapata nini? Afu wewe unaongelea habari kwamba eti ukiongea injili eti ambayo ina mafanikio eti unakuwa unaongea injili nyingine.
Sasa unajua hapo ulivyoongea, yani kidogo hata moyo wangu umefadhaika kwa maana ya kweli kweli kabisa. Nimefadhaika kwa maana yani nikipiga picha ya kanisa lilivyo. Yani tuko mbali sana na ukweli wa Mungu.
Mbali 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 mbali. Fa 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 fa.
Tuko mbali sana na ukweli wa vile Mungu ambavyo anatutarajia.
Unajua ukisema hivyo, jana au juzi mimi kuna message, kuna clip moja nimeipokea. Alafu nilipoipokea nikaiplay nikawa sielewi kwani hii clip inasema nini? Ni clip ya picha moja inaonyesha mtu mmoja anatembea kutoka upande mmoja wa nyumba yake anaenda kwenye nyumba yake, kwenye main door anaingia.
Ndio.
Alafu ile nyumba ni hatari. Ile nyumba ni mansion. Ushawahi kusikia mansion? Ni nyumba. Ni nyumba hatari. Alafu hapo nje vimepaki vitu vyuma hatari.
Vyuma. Yeah.
Kuna mashine moja imepaki hapo kwa mbele hapo, sijui aina gani bwana lile gari bwana. Yaani imepaki, kuna benzi, kuna sio Bugatti, si madudu gani bwana, madudu limekaa hivi vya ajabu.
Sio Bugatti hizo make.
Alafu huko pembeni kuna parking za magari vimepanga, sijui vilimo kwanza, sijui kuna Benzi moja ambayo mimi waga naipendaga sana 4x4.
Okay.
Nasemaga hii Benzi lazima nitakujaga kununua.
Yeah.
4x4. Benzi moja kama zile za zamani, lakini sasa hizi za kisasa zinakuwa zimetengenezwa kama kisasa.
Ndefu G-Wagon hiyo na
4x4. Ehe. Kali yani. Bwana. Sasa mimi nikamuuliza yule jamaa, bwana hii clip umenitumia ya nini? Unajua alichonijibu? Akaniambia hapo nyumbani kwa TB Joshua.
Acha. Ara! Gaza gataga gagaya.
Nikasikia kusisimuka na nikasema kaka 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 kaka, I receive it.
I see.
Nikasema ndio mambo ya watakatifu wanatakiwa waishi hivi. Sasa yule ametuma kana kwamba anashangaa kwamba watumishi wanaishi
Hey.
yani kama yani kianasa.
Wana kianasa, yes. Hilo ndio neno unalopenda kutumia.
Yani ndio ajenda yake.
Kwamba ona anasa hizi.
Ona anasa hizi. Nikasema no, no.
Hajaona bado.
Hivi ndivyo natakiwa tukae.
Watakatifu wakae, makuhani wakae, garabogotaka ya.
Watakatifu ndio makuhani, yes.
Ai.
Wakuhani natakiwa tukae hivyo.
Makuhani.
TB Joshua, nitakuforwardia hiyo clip.
Come on sir. Ndashukuru sana. Ndashukuru. Kwa sababu unajua nini?
Ni shida. Ni shida.
Kuna wakati nasoma kule kwenye Agano la Kale ile, umejua tumeongea hapa makuhani, nikawa nasoma yale mavazi ambayo Mungu alikuwa anamwelekeza Musa makuhani wavikwe. Saa ni mavazi ya kitajiri bwana.
Ni shida.
Ni shida.
Mtu kapupu hawezi kupata.
Gold ziko hapa, madini yako kwenye kifua mbele ya kuhani, madini yako kwenye kifua. Kulikuwa na madini mawili hapa ya maana. Ndio anavaa kuhani hapo na hapo Bwana anasema huyo ndio anataka ingie mbele zangu.
Yameelekezwa kuhani ambaye ai kababa.
Yaani unaingia mbele za Mungu ukiwa so rich. Yaani ni mtu fulani tajiri.
Na muonekano wako yani ni wa kitajiri. Mungu anaongea habari za linen, material ile linen, yani ndio imesukiwa.
ndio imesukiwa ile vazi.
Yes. Na anatoa yani vile vipimo zile nani. I say bwana hatujafika. Ndio maana nakwambia nilivyosikia haya maneno nikafadhaika, akasema da Mungu tuko mbali bado. Tuko mbali sana. Kuna mahali tunatakiwa tupige mbio.
Inatakiwa tufike mahala watakatifu tuishi kama watakatifu. Vile ambavyo nimeona TB Joshua ile mansion yake.
Yeah.
Vile ndio watakatifu wanatakiwa waishi.
Vile
Vile ile mansion. Ile mansion ile inatakiwa iwe vile.
mavyuma ya hatari yamepanga.
Yani ni kitu. Yani nikasema Jesus Christ, kabla sijaondoka huu ulimwengu nitakaa hiyo mansion. Ile mansion ile nimeona ya TB Joshua, nitakaa hiyo mansion.
Yeah.
Na vyombo vitapaki hivyo hivyo. Sio kama umeelewa.
Ai.
Vyombo vitapaki hivyo hivyo.
I say.
Vyombo vitapaki hivyo hivyo. Ndio ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu.
Ndio ahadi kwetu, kwa Ibrahim. Alafu sasa unavyosema, huyu Ibrahim tunayemsema, anasema ukifuatia hiyo mwanzo anasema alikuwa tajiri wa vitu vyote. Alikuwa tajiri wa fedha, alikuwa tajiri wa dhahabu. Unajua unavyoongea mtu tajiri wa dhahabu, mpaka Biblia inamsaluti kwamba alikuwa tajiri wa dhahabu. Sio kitu cha mchezo. Lakini ukitaka kuona jamaa alikuwa tajiri, yani ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kumiliki jeshi.
Akainuka na jeshi la nyumbani mwake.
Yani jeshi la nyumbani mwake, yani ana jeshi la kwake.
Alafu hilo jeshi sio kwamba anaenda kupigana na nyumba nyingine, anaenda kupigana na jeshi la wafalme.
Na falme la wafalme kama wangapi? Watatu sijui watano. Anaenda anawashinda na anateka kila kitu, anamkomboa na Lutu, anarudi naye.
Wote anapigana nao na anawashinda.
Huyu ndio Ibrahimu ambaye sisi tunaitwa wazao wake. Ana jeshi. Lakini ukimwacha Ibrahimu, ukija kwa Isaka, ye Isaka, unajua kuna wakati alikuwa tajiri mpaka Wafilisti wakamwogopa, anasema. Wafilisti wakaona hofu kwa ajili ya Isaka.
Hofu.
Kwa nini? Utajiri mpaka unatia hofu watu wengine yani. Kwamba this man no.
Aondoke. Aondoke.
Alafu sasa wale watu walikuwa kivuli kiukweli.
Shadow sio really.
Isaka alikuwa ni kivuli.
Isaka wanasema kwenye Wagalatia, tukienda kusoma hapo mbele, wanasema ni mfano.
Yeah.
Hayo yote mambo hayo yote huzungumzwa kwa mfano.
Ni mfano. Kwa mfano.
Kwa hiyo hata ilivyokuwa inafanywa Biblia ilikuwa inafanywa kwa mfano halisi.
Mfano, ila sisi ndio halisi. Ndio maana inaniumiza sana. Yaani hatujaona vitu bado.
Macho hayajawahi kuona.
Afu mhubiri wewe unayepinga hii, hujajua bado maana ya Injili. Haujajua bado. Injili ni good news. Injili ni good news. Ni habari njema. Habari njema kwa maskini ni utajiri. Hakuna habari njema nyingine ninakwambia.
Utamwambia nini kingine?
Habari njema kwa mgonjwa ni uponyaji.
Hamna ingine.
Hakuna habari njema nyingine.
Ndio maana nasema na maskini aseme mimi ni nani?
Ni tajiri.
Basi.
Dhaifu aseme nina nguvu.
Yes.
Hiyo ndio habari njema kwake.
The opposite.
Yeah.
The opposite.
Habari njema kwa maskini, kwa nani? Kwa tasa ni watoto. Hana habari njema nyingine. Huwezi ukaenda kwa tasa. Kuna wakati fulani kuna mama mmoja alipitia sana, alikuwa Arusha huko, niwahi kwenda. Mungu kamsaidia sasa hivi ana watoto. Ameolewa. Kuna wakati nikwambia kuna mzee mmoja anauza benzi sijui nini na nini. Niwahi kwenda kufanya huduma kwa mzee.
Yeah.
Ameshiba mzee. Ana gorofa moja ya kweli, mansion. Kama ulivyokuwa unasema hizo mansion hizo. Ana kigorofa fulani Arusha pale kimetulia ule mzee. Ila sasa mke wake kwa miaka karibu 15 sio alioishi, hana mtoto. Yule mama akafika mahali akawa anasema ninatamani hata ningekuwa tu maskini ila niwe na mtoto.
Ninatamani ningekuwa tu maskini.
Ila niwe na mtoto. Alafu hapo nje kapaki vyuma kama vitano hivi, yani
Vyuma kabisa.
sawa.
Vilimo.
Yani acha. Alafu yule mzee Msukuma unajua, si unajua Msukuma mrefu. Yani paki vyuma vya ukweli pale nje. Kijumba, yani kile kigorofa cha maana Arusha pale. Sehemu za mabosi. Nilitulia mimi kama siku mbili pale afu baadaye nikaondoka zangu. Yule mama alisema vile tulikuwa tumefanya maombi na nini, nikaongea naye maneno na nini hivyo. Lakini sasa kitu ninachotaka kusema nini? Yaani habari njema kwake haikuwa hela.
Haikuwa hela, ilikuwa ni mtoto.
Ilikuwa ni mtoto. Mpaka mtu anafika level anasema yes,
Kilio kisikike ndani. Alafu kuna wengine watoto wanakuwa na watoto wanaenda kutupa choo.
wanaenda kutupa chooni. Sasa ndivyo ilivyo kwetu sisi sote. Leo huwezi ukaenda Muhimbili, mtu amelala pale, hata kunyosha mkono hauwezi, unaambia bwana nimekuletea hapa pana milioni 800 iko hapa mkono. Yaani atakuona una mvi yake. Kwa sababu yeye pale alipo hahitaji milioni 800. Yeye pale alipo anahitaji ainuke kitandani.
Bas.
Bas, hiyo ndio habari njema kwake.
Hiyo ndio maana Yesu alipofika kwa anamuuliza mtu, hataki kufanya kwa mtu kile ambacho mtu akihitaji, kwamba unataka nikufanyie nini? Bwana nataka kuona. Bwana nataka kuinuka hapa. Bwana ndugu yangu kuna hivi. Alafu Yesu anaachilia kile ambacho yule mtu anakitaka. Hiyo ndio good news. Unataka utoke kwenye umaskini? Habari njema ni kwamba unayo asili ya utajiri kwa kumwamini Kristo. Sawa, yani mimi nimekwama, yani kwenye hiyo Wagalatia hapo kidogo tu tumekwama.
I see.
Yani kwenye hiyo good news tu tumejikuta tumekwama, yani habari njema, yani tumekwama. Yani tumekwama.
Kwa ukweli, kwa ukweli.
Kuna vitu vinakorogwa ndani ya kanisa, vinakorogwa. Alafu watu kuishi kwenye dhiki ndio inaonekana utakatifu.
Eti.
Ni upagani tu, na hakuna kitu kinachowakosesha watakatifu kama umaskini.
Kabisa.
Hakuna kitu kinatesa kwenye maisha kama umaskini.
Hakuna dhambi kubwa kama hiyo. Umaskini unasababisha unanung'unika mno.
Utawanung'unikia watu. Yes.
Nimeenda pale wala hajanisikiliza.
Yeah.
Najua tu amenijua kama mimi sina kitu basi hajataka sijui nini. Yaani
Alafu unajua, yani mzee unavyosema, kwa kweli mimi siwezi nikanung'unika. Yani ni hivi, ni kanuni. Yani usiposikilizwa ukiwa maskini, usihuzunike, usiumie, ila tafuta njia tu kutokea, ila ni kanuni. Anasema hekima ya maskini haisikilizwi. Yaani sio tu kwamba ni mtu tu anakuja, yani huyu ni mtu ni wise, ana hekima, lakini bado ni maskini.
Ni wise, ana hekima, lakini ni maskini.
Sasa ule umaskini unamkata.
Hekima ya
Sasa waza wewe ni maskini afu una hekima pia. Umbali ambao unakuwepo. Huyu tu maskini mwenye hekima asikilizwi. Wewe ni maskini na hauna hekima. Yaani wewe ndio unafungwa, unashonwa na mdomo kabisa usisikilize. Kwa nini? Ni principle maandiko yanaongea. Ni principle tu imekaa hivyo. Yaani kwa watu ukitokea hivyo inakukata tu. Na ndio maana leo tajiri hata akiongea maneno ya kipuzi watu wanashangilia na wanapiga makofi. Wanapiga makofi nini? Heshima ya hela, heshima ya utajiri alionao.
Na unapozungumza hivyo naona kwamba kuna mtu mwingine bwana, kuna sehemu fulani anasema maana yeye ndio akupae nguvu ya kupata utajiri.
Kanisa lazima likae hapo sawa, ya kupata utajiri. Yes sir.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa kabla ya kupata huo utajiri kuna nguvu ya kupata utajiri.
Ya kupata huo utajiri. Yeah.
Hiyo nguvu ya kupata utajiri na yenyewe ni utajiri.
Ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo nguvu ya kupata utajiri, maana yake ni kwamba hata hekima yako itasikilizwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu utajiri wako haujaonekana bado kwa macho, ila uko ndani yako na inajulikana waziwazi kwamba hiyo hekima unayo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo anza kusikiliza haya maneno. Haya maneno unavyoyasikiliza, haya maneno ya uzima unayoyasikiliza, haya ndio utajiri.
Yeah.
Haya ndio nguvu. In fact utajiri ni matokeo yake.
Yeah.
Hii ndio nguvu. Hii ndio nguvu inayokupa utajiri. Haya maneno ndio nguvu.
Ndio nguvu ikupayo utajiri.
Ndio ikupayo utajiri.
Ndio sosi.
Ndio sosi. Kwa sababu haya maneno ndio yanakufanya wewe kuwa mwana wa Ibrahim.
Yeah.
Ukumbuke hapa kwenye 7 anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim.
Yeah. Hao ndio wana wa Ibrahim.
Wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Sasa imani chanzo chake
Ni kusikia.
ni kusikia. Na kusikia nini? Neno la Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo unaposikiliza haya maneno tunayozungumza ya Kristo, maana yake ni kwamba unaingia kwenye grupu ya watu wenye imani.
Yeah. Yeah.
Na ukishaingia kwenye grupu ya watu wenye imani, maana yake ni kwamba wewe umekuwa mwana wa Ibrahim.
Yeah.
Na kwa sababu wewe umekuwa mwana wa Ibrahim, basi umekuwa ni mrithi wa ahadi ya Mungu.
Yeah. Wa ahadi. Yeah. Yeah.
Ya kufanya nini? Ya kupata nguvu, ya kupata utajiri.
Ya kubarikiwa.
Lazima ubarikiwe.
Kupata utajiri. Yeah. Yeah.
Lazima ubarikiwe.
Yeah. Yeah.
Let's go, Pastor.
Nimeipenda hiyo saa kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho hivyo unavyoongea mimi moyoni nimekuwa naumia hata wakati nakuja hivi, nakuja huku ofisini. Yani nilikuwa naumia sana njiani, nilikuwa nasema Mungu, katika ahadi ulizoongea kwa manabii wakina Isaya, kuna maeneo nilikuwa nasoma siku moja akasema katika mlima wangu, katika mlima wangu. Yaani kuna nyakati mataifa na wafalme watatoka mbali kuja kusikia hekima katika mlima wangu, kuja kupata majibu katika mlima wangu.
Watakuja.
Na huku kwenye Waebrania nasema sisi tumeuingia ule mji wa Mungu, ule mlima Sayuni.
Mle mlima.
Manake sisi ndio huo mlima, ni hiyo dimension.
Kwenye Mathayo anasema wewe ni Mathayo 5 nafikiri. Mathayo 5 nafikiri anazungumza kitu hicho.
Okay.
Mathayo 5.
Anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ndio.
Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kumwagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Hauwezi kusitirika. Ndio.
Maana yake nini? Anasema we ni mji.
Yeah. Ni mji juu ya mlima, hauwezi kufichika.
Alafu sio tu mji, mji uliowekwa juu ya mlima. Ndio anasema katika mlima wangu.
Katika mlima wangu. Come on sir. Come on sir.
You are the city. Bible ya Kiingereza naipenda zaidi, iko very clear.
Ndio.
Inasema you are the city.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii imesema, hii haijasema kabisa wewe ni mji. Inasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Ndio.
Ila Bible ya Kiingereza inasema kabisa you are the city that set on the hill.
Come on sir.
Wewe ni mji uliowekwa juu ya mlima.
Ulio kwa juu ya mlima.
You cannot be hidden.
Ni kama hii inasema mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika.
Yeah. Ndio huo unaosema kwamba watu watatoka kila kona kuujia ule mji, kwenye ule mlima wako ili waweze kupata kusikia maneno.
Ule mji. Yeah. Sasa unavyosema hivyo, yani moja kati ya vitu ambavyo ndio hiyo vinanipa pain kwamba hatuoni watu wakija. Yaani kwamba watu wanatakiwa waje kusikia.
Waje kusikiliza haya maneno
Watu wanachezewa, hawajui mlima wa kuuendea.
kabisa, wanaambiwa maneno ya ajabu ajabu.
Lakini wanaambiwa maneno ya ajabu. Lakini huu mlima umekusudiwa kuwa majibu kwenye maisha ya watu. Umekusudiwa kulilizi nini? Majibu kwenye maisha yao. Ni kama hicho kipindi ambacho kwa nacho cha yule mama ambaye alikuwa na kansa.
Na kansa, yeah.
Ambapo anasema kwa kuja kuyasikia tu haya maneno, nimerudi siku moja niko na pilika zangu tu Muhimbili, daktari mmoja anakutana na mimi haamini kama ndio mimi na kwamba bado ninaishi.
Alafu unajua ilitokea nini? Yaani alivyo yule mama alienda tu kwa shughuli zake zingine.
Ndio.
Alafu alikuwa na mdogo wake. Sasa wakaenda mpaka kwa huyo daktari ambaye yeye ndo alikuwa anamhudumia, daktari wake.
Ndio.
Yule mdogo wake akamwambia, unamkumbuka huyu mama? Yule daktari akasema, namkumbuka. Si huyu mama alikujaga, alikuwa anamuuguza mama mmoja alikuwa anaumwa sana. Unasikia?
Ndio anasema hivyo.
Ndio anasema hivyo.
Ehe.
Alimleta mama mmoja alikuwa anaumwa sana.
Sana.
Hivi kwani yule mama ni mzima? Bado ni mzima? Yule dada anamwambia, yule mama ndio huyu.
Alikuwa anaumwa sana.
Yule alikuwa anaumwa sana ndio huyu. Ni daktari hakuamini, anasema what? Haiwezekani. Akamkumbatia yule mama.
Acha sawa.
Yaani daktari akaacha kila kitu akamkumbatia yule mama. Yaani kama vile sio ameona kitu gani. Kama vile ameona mtu aliyotoka mautini.
Good news sir.
Good news.
Ameona good news yani.
Hakuamini. Na anaendelea kusema walivyotoka pale walienda kwa daktari ambaye yeye ndo alichukua ile sample utumbo, maana walivyompasua kule ndani walichukua ile sample ya utumbo wakapeleka Ocean Road. Kule Ocean Road ndio wakaconfirm kwamba ni cancer. Yule mama naye hivyo hivyo, yule dada akamwambia, unamkumbuka huyu mama? Akasema kama nilimuona wakati ule yule mna mgonjwa wenu anaumwa sana hapa, kama nilimuona.
Wote wana yani ile hawaamini kama
Wote hawawezi kuamini kwamba anaweza kuwa yeye kwa kipindi kifupi hichi, mtu ambaye alikuwa tayari ni marehemu au amerecover kiasi hichi mwaka huo huo, mwaka 2018 operation ikafanywa operation tatu mwaka mwezi wa pili operation tatu. Kwa hiyo mpaka mwezi wa tatu bado hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kipindi cha mwezi, maana hiyo alisema wameenda juzi juzi, maana kama hii ni Disemba, maana labda wameenda labda mwezi wa 10.
ndio.
Hawezi kuamini kwamba ndani ya miezi hiyo michache huyu mtu amerecover kiasi hichi, haiwezekani.
Hiyo akawa amerecover kiasi hicho. Kwanza alikuwa anarecover vipi wakati sisi tunajua anakufa?
Atarecover vipi wakati tushamwambia kwamba huyu hakuna anayeponaga kansa ya utumbo?
Ai! Hii ndio tunayosema katika mlima wa Bwana kuna majibu, kuna baraka.
Katika mlima wa Bwana kuna majibu.
Huyu mama alikuwa anataka kupona kutoka kwenye kansa. Alipokuja kwenye mlima wa Bwana kuna maneno akachukua. Kuna maneno akakutana nayo, yakambeba, yakampeleka, yakaiacha kansa mahali yani.
Yani Apostle, this is good news.
This is good news.
Mimi ni washauri, tuwashauri tu hapa, niko na Apostle. Hebu tuache kusikiliza hadithi za kizee za Kiyahudi.
Yeah.
Hebu tufuate maneno kwenye mlima wa Bwana.
Huu ni mlima wa Bwana.
Mlima wa Bwana.
Yapo maneno yenye majibu ya maswali yako.
Yapo maneno. Yes sir.
Umetaabika sana, umehangaika sana.
Yeah. Yeah.
Hebu chukua hatua.
Yeah.
Njoo mlima wa Bwana.
Njoo mlima wa Bwana.
Njoo mlima wa Bwana. Kwa kweli hatuna mafuta, hatuna chumvi, hatuna nini, ila tunayo maneno.
Yeah. Yeah.
Mwende kwa nani wakati maneno ya uzima yapo hapa?
Yako hapa. Maneno ya uzima.
Maneno ya uzima yapo hapa. Mwende kwa nani? Njooni mponywe. Wewe wamekwambia una ukimwi, njoo uponywe ukimwi.
Njoo.
Wamekwambia una kansa, njoo uponywe kansa.
Njoo upone kansa.
Wamekwambia una kitu gani, sijui ugonjwa gani, sijui nini.
Yeah.
Njoo tukuponye katika mlima wa Bwana. Njoo.
Yeah.
Njoo tukuponye. Mimi naamini kabisa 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 umeyasikia haya maneno na unakwenda kuchukua hatua.
Yeah. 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 Mm.
Najua unakwenda kuchukua hatua kwa sababu ya haya maneno.
Mm. Yes sir.
Mungu anataka kujichukulia utukufu kwako.
Ndio.
Mungu anataka kujichukulia utukufu kwako.
Yeah.
Anataka akuponye magonjwa yako yote.
Yeah. Mm.
Akufanye uwe tamasha.
Yeah.
Watu washangilie kupitia wewe.
Yeah. Yeah.
Namba za simu hizo zinapita, piga simu.
Mm.
Uko maeneo ya Dar es Salaam, njoo, tuko Ukonga Stakishari hapa, Stakishari hapa karibu na tuna Stakishari polisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Njoo usikilize haya maneno. Kila siku ya Jumapili saa 3 tunakuwa na darasa linaanza.
Mm. Ndio. Mm.
Jumanne saa 11 tunakuwa na darasa, lakini pia na Ijumaa saa 11 tunakuwa na darasa.
Yeah.
Njoo tuzungumze haya maneno. Na ukija usitegemee kwamba tutakuweka kwenye prayer line. Hatuna prayer line.
Mm-mm.
Ila tutakuweka kwenye kiti. Tukwambia kaa hapa kwenye kiti usikilize maneno.
Sikiza maneno.
Sikiliza tu maneno.
Yeah. Yeah.
Sikiliza tu maneno.
Yeah.
Na usikose kwenye runinga wako.
Yeah.
Kila siku usikose hichi kipindi. Unaweza kukiangalia kwenye TV, lakini pia vile sasa hivi unaweza kuiangalia kwenye simu yako.
Yeah.
Download tu app yako ya Poa TV.
Mm.
Download Poa TV, ukisha download Poa TV, fungua Poa TV.
Mm.
Ukifungua tu Poa TV nenda kwenye live. Ukifika kwenye live utakuta Top TV iko hapo. Utapata kuona kila kitu. Vipindi vyetu vina ratiba yake inapita hapo. Soma, hizo ndio ratiba za Saa ya Neema.
Mm. Mm. Mm.
Jifunze.
Mm.
Jifunze tu. Usikilize tu haya maneno, usijikamue.
Yes. Yeah.
Yani wakati fulani pastor mmoja alizungumza, sijui kama ulisikia, lakini naomba kama hujasikia basi upate kusikia haya maneno aliyosema.
Mm.
Anasema wewe kama ni mwanamume hautajikamua ndevu ziote.
Yeah. Yeah.
Na wewe kama ni msichana hautajikamua ili uvunje ungo.
Yeah, au utajikamua maziwa. Yeah.
Yani lazima automatic tu inatokea tu.
Inakuja tu yenyewe. Yeah.
Na haya maneno yako hivyo hivyo yakiingia ndani mwako automatically yanaenda kubadilisha mambo.
Yeah.
Automatically kila kitu kinakuwa sawa sawa.
Mm.
Lakini zaidi sana ni kusii tu wewe ambaye unabarikiwa na hivi vipindi vya Saa ya Neema, lakini zaidi sana unabarikiwa na Top TV.
Mm.
Top TV ni ya muhimu, ni ya muhimu sana kwetu. Na Top TV inakutegemea wewe kufanya jambo.
Yeah.
Changia chochote ulicho nacho ili Top TV ipate kuwa hewani.
Mm.
Changia chochote ulicho nacho.
Mm.
Namba za M-Pesa zinapita hapo, namba za akaunti za benki zinapita hapo. Changia, changia chochote tu. Chukua simu yako sasa hivi, usione tashwishi. Chukua simu yako, anza tu kubonyeza, ingia kwenye menu yako ya Tigo Pesa, M-Pesa, vyovyote vile. Lakini namba ni hizo hapo. Tuma chochote ambacho unajua hichi kitasababisha Top TV iende hewani. Kila mwezi tunahitaji zaidi ya milioni 30 40 kuendesha televisheni hii iwepo hewani, ili mtu mmoja wa Tanzania aione, mtu mmoja wa Kenya aione, mtu mmoja wa Uganda aione, mtu mmoja wa Malawi, Rwanda na sehemu zingine mpaka huko Sudani Kusini, wapi mpaka South Africa waweze kuiona TV hii.
Yeah.
Tunahitaji pesa za kutosha kabisa ziweze kuendesha, na hiyo pesa Kristo anaitoa kwako.
Yeah.
Wewe ndio samaki. Ukumbuke jamaa walipokuwa wanadaiwa kodi, alimwambia nenda akachukue samaki.
Yeah. Kodi. Yeah. Afungua kinywa chake.
Alafu mwisho wa siku anamwambia Petro, wewe ni mvuvi wa samaki.
Yeah, yeah.
Nendeni mkavue samaki. Maana yake kumbe samaki ni watu.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo kazi ya Mungu inaendeshwa na samaki na watu.
Na watu. Yeah.
Wewe ndio huyo samaki.
Mm.
Sasa hii mimi kama Kristo nasema kwenye samaki wewe iko hela ya kuendesha hii TV.
Yeah.
Changia TV hii. Chochote ulicho nacho. Lakini nichukue fursa hii Apostle.
Yes sir.
Wapo wengi wamechanga maelfu kwa maelfu.
Ndio, ndio.
Wanachanga, wanasababisha TV na kwenda.
Inasimama.
Sasa hii ni wakati wa kwenda kuzungumza tu kwa ajili yao.
Kutamka baraka kwa ajili yao.
Tutamke tu baraka kwa ajili yao.
Yeah. Yeah.
Tunazungumza baraka katika maisha yenu.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu mmethubutu kusema jamani, tunataka tuendeleze Top TV.
Ndio.
Kwa maneno na moyo wako mkuu wa kutoa chochote kwa ajili ya Top TV.
Yeah.
Mungu aongeze pale ambapo kimetoka.
Ndio.
Baraka ziwe maradufu.
Yeah.
Yaani ukitoa Vuna mara mia na mara mia, mara mia na mara mia na mara mia.
vuna mara mia.
Yaani kwenye ile 100 fold ile ambayo tumeiongelea ile mikunjo mia.
100 fold, Mara mia, Mikunjo mia.
Mikunjo mia ipatikane.
Mikunjo mia.
Anasema yoyote aliyepondeza chochote kwa ajili ya jina langu. Maana anasema maana yake kwa ajili ya neno langu.
Neno langu. Yeah.
Basi atapata mara mia.
Mara mia zaidi.
Basi kama umepoteza 10,000, Ametoa 10,000, ametoa 20,000, ametoa 100,000, ametoa 1,000,000.
Nyumba yako.
Command inasema hivi upate mara mia.
Mara mia. Ndivyo linavyosema hilo neno.
Ndio command. Ndio neno linavyosema.
Ndio hilo neno.
Upate mara mia.
Mara mia.
Kwa sababu tu ya kuendesha hii Top TV. Top TV ni ya kwako. Top TV ni kilele cha mafanikio. Hakuna mafanikio zaidi ya kujua kweli. Na hii ndio kweli inaletwa na Top TV. Kama unaipenda Top TV, fanya jambo kuhusu Top TV.
Yes, sir.
Mungu amewabariki sana. Tukutane wakati mwingine tutakapoendelea katika kujifunza Wagalatia. Leo tumesoma tu Wagalatia 3 na haijaisha.
Haijaisha kidogo tu.
Kidogo tu, na haijaisha.
Tumeishia kwa Abraham.
Tumeishia kwa Ibrahim. Kipindi kitakachofuata tutaendelea zaidi. Mungu amewabariki. Tunawapenda sana.
Amen.
Hii ni saa ya neema na kweli. Bye.
Amen. Thank you.